Tunaamini pamoja na ubora wa kikosi cha Azam ambao nimeusema hapa na ambao hatuna shaka nao, tunaamini mchezo huo utakuwa upande wetu, na kwa kuwa sisi ni wenyeji na kwa ubora wa kikosi chetu, insha Allah tutapata points 3 kwa mipango, maandalizi na kwa haja ya Mwenyezi Mungu mwenyewe vile atakavyopanga. Mpira hauwezi kwenda uwanjani ukiwa unasema mimi nakwenda kushinda mechi 100%. Anayesema hivyo ni mtu ambaye hajui chochote kwenye mpira. Yaani ni mbumbumbu wa football. Tunajua tuna kikosi kizuri kweli kweli, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja sisi tumekamilika hasa. Lakini bado hakuna garantia kwamba lazima upate points 3. Mpira huo haupo. Tunayo dhamira ya kushinda, tumejipanga na wachezaji wetu uzuri wake Mungu amejalia, majeruhi aliyebaki ni mmoja tu so far, Ambundo. Mustafa kisharejea, Mapinduzi Balama kisharejea, wameungana, kikosi chote kipo hapa, na tumetoka kucheza mechi ya mwisho Songea pale, naendelea kucheza mechi mazoezi kule kambini Avic. Na lazima upate match fitness. Wakati mwingine kujipa hii muda, unasema umetoka kucheza mechi, ukae muda mrefu, unapoteza focus, unakosa match fitness, unakuja unachukua 2, 3, 4, 5, unakuwa haumo.
Mambo ya kurusharusha.
Kwa hiyo sisi tumejipanga na tunaamini kama nilivyosema, points 3 insha Allah zitakwenda Jangwani. Hii mechi ni mechi maalum na ndio maana tumewaita hapa leo. Tunao mpango, nadhani nilisema kwenye kabla, nadhani wakati press gani pale Kaunda, kwamba mechi za Yanga ziwe ni mtoko, iwe outing. Yaani mtu akienda uwanjani kwenye mechi ya Young Africans anakwenda outing. Kama vile mnavyokwenda Coco Beach kula miogo, au mnavyokwenda Elements kucheza disco, au mnapokwenda Twanga Pepeta au sijui wapi kucheza, basi ni mtoko kamili, ni outing. Kwa hiyo tunao mpango na tunaanza na mechi na Azam. Zile mechi ambazo sisi ni wenyeji, tutaweka pale burudani za aina tofauti tofauti nyingi.